Sana TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Watukufu ndugu zangu, nakusalimieni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi na nyinyi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukirimu kukutana tena katika wakati wetu huu mzuri wa tashihul mafahim, wakati mzuri wa kusahihisha uelewa. Na leo hii insha Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, tunaendelea na kazi ya kusahihisha uelewa. Kama mnavyojua kwamba mfululizo huu tulilenga sana mada inayohusu Arafa, na leo mada yetu itakuwa Sheikh Kasim Mafuta amepotosha maana ya vitabu. Sheikh Kasim Mafuta amepotosha maana ya vitabu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe ili lile ambalo ni zuri tulifikishe katika jamii na jamii iweze kufaidika, na lile ambalo ni mapungufu Mwenyezi Mungu alitenge mbali nasi. Ndugu zangu, tunapozungumzia kusahihisha uelewa, maana yake mtu anaweza kutaja kitabu na akataja na namba na akasoma maandishi yakawa yako sawa, lakini malengo ya maandishi hayo hayamfikishi kwenye madai anayoyadai yeye. Sasa hiyo ni taaluma ambayo inahitaji mtu mwingine watatu sasa aangalie kati ya pande mbili, alafu atamwambia mwenzake malengo ya maneno hayo hayakuwa hayo unayoeleza wewe. Kwa hiyo eneo hili likifika, ni eneo la wanafunzi kuwa makini, ni eneo la watu wanaopitia madrasa kujifunza na kusikiliza maneno ya pande mbili na kuyafanyia kazi, hasa yale ambayo yanahitaji utaalamu zaidi. Ama wale watu wa kawaida yabidi wasamehewe, kwa sababu kiongozi wa dini huwezi kuwa unatoa muhadhara alafu asitokezee mtu hata mmoja akakutukana kwenye mtandao akakukashifu. Ndio mchango wake kwenye dini huo. Watakiwa tu kumsaidia kwamba leo kushatukana, kutukana ni vibaya, usifanye hivyo, dini yetu haitaki, lakini usimkasirikie, ndivyo Uislamu unavyotaka. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sheikh Kasim Mafuta amepotosha maana ya vitabu. Ndugu zangu, mjadala wetu wa Arafa unasimama kwenye hoja kwamba Arafa swaumu hii imewekwa na inafungwa mwezi 9 mfungo 3. Mjadala wetu kwenye Arafa, swaumu hii imewekwa na inafungwa tarehe 9 mfunguo 3. Ili uipate tarehe 9 mfunguo 3, lazima uangalie mwezi muandamo unaomalizia mfunguo pili umeandama vipi, imma kwa 9 au kwa 30, hapo tayari uingie mfunguo 3. Ukifanya hivyo umekidhi matakwa ya kisheria. Ukifanya hivyo umekidhi matakwa ya kisheria. Matakwa ya kisheria, wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, watakuuliza, wanakuuliza juu ya habari ya miezi miandamo, waambie miezi miandamo, mwezi muandamo ni chombo cha kujulia nyakati kwa watu, ni chombo cha kujulia wakati wa ibada ya hija. Kwa kuungoja mwezi muandamo ili ukusaidie kupata tarehe, hayo ni maagizo ya kisheria. Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ja'ala Allahu al-ahilla mawaqita linnasi, Mwenyezi Mungu ameifanya miezi miandamo kuwa ni chombo cha kujulia nyakati kwa watu. Na wanasema imeitwa mingi kwa ile tabia yake, hapo umeandama, hapa bado, hapo ukaandama kesho, ndio maana ikaitwa mingi. Kwa hiyo suala la kutengeneza tarehe kupitia mwezi muandamo ni agizo la kisheria, lina aya, lina hadithi. Haya, lakini sasa ukaja mfumo mpya, na narejea kusema ni mfumo bid'a, ni mfumo bid'a kutengeneza tarehe Kwa sababu tu mahujaji wako uwanjani, wakati chombo cha kutengezea tarehe ni mwezi. Tukio la kusimama mahujaji uwanjani halitengenezi tarehe. Kwa mjadala wetu muujue kwamba uko hapo, kwamba Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3, lakini Sheikh Kassim Mafuta na ule upande anaoudai unasema Arafa ni ile siku watu watakayoamua na kusema kwamba leo ni siku ya Arafa, basi itakuwa siku hiyo ndio Arafa, na wala Arafa sasa haitahusika na mwezi mwandamo. Ingawa kwenye vipindi vyetu vya nyuma tumehoji hoji maswali mengi, lakini hayo insha Allah atakuja kuyajibu mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe amesikika mara mbili. Kwanza amesikika alipokuwa akimwelezea mufti wa Misri kwamba mufti wa Misri amesema anataka ajue kwamba je, Almahkamatul Ulya ya kule Saudi Arabia inayohusika na mwezi inatangaza mfunguo 3 umeingia je, ili hawa waweze kujua namna gani ya siku ya Arafa itakuwa lini, kwa sababu wao ndio wanaopanga ibada ya hija. Maneno haya anasema mwenyewe Sheikh Kassim Mafuta.
Tofautiana masaa, wako watu wanakosa kufunga Arafa. Na ndio maana Sheikh Kasim Mafuta nimemwambia kwenye vipindi vilivyopita, msimamo wako ndugu yangu wa kutaka watu wafunge Arafa kwa kuwaangalia mahujaji, msimamo huo unawanyima wengine kupata saumu ya Arafa. Wale ambao mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku, ima usiku wa nyuma, wale ambao mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku kwa usiku wa mbele. Yeye anasema hawa ni ahlul adhar, watafunga kwa sababu huo ni udhuru. Jawabu, hatuzungumzii udhuru, twazungumzia wakati. Narudia, hatuzungumzii udhuru, twazungumzia wakati, kwamba wakati wa kuingia saumu ya Arafa ni lini? Mimi nasema na wanawachuoni wanasema wakati wa kuingia saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Kwa hiyo wale hawapati tabu. Wewe unasema wakati wa kuingia saumu ya Arafa ni pale mahujaji watakapokuwa Arafati. Mahujaji wako Arafati, hawa wamelala. Unapoambia wafunge kesho, wanafunga wengine kabla ya wakati na wanafunga wengine nje ya wakati. Watalipwa vipi ndugu yangu? Tanazal kwenye hilo kwa ajili ya dini. Nukta hii ni muhimu sana kuiangalia. Kwa ajili hiyo sasa niendelee kusema kwamba msisitizo huu niliutoa na nikatia msisitizo tena. Hakuna kitabu, nimesema hakuna kitabu kinachoelekeza kwamba saumu ya Arafa ni pale mtakapowaona mahujaji wako Arafati. Hakuna, nilisema hivyo. Hakuna kitabu kinachoelekeza kwamba saumu ya Arafa ni pale mtakapowaona mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafati. Hakuna. Na kwa nini hakuna? Hakuna kwa sababu hicho kitabu kikielekeza namna ya kwamba ili mfunge Arafa muangalie mahujaji katika viwanja vya Arafati, yabidi pia kitabu kiulizwe, mwalimu we, tutawaonaje sisi ambao teknolojia bado? Nyie ambao teknolojia bado, nyie mna udhuru. Swala sio udhuru. Saumu hii imeshaelekezwa inafungwa mwezi 9 mfunguo 3. Swala sio udhuru. Saumu hii ni ya zamani, iko tangu zama na zama na zama. Kwa muktadha huo, swala hili litaendelea kubaki pale pale. Hakuna kitabu. Kwa kuwa hakuna kitabu, Sheikh Kasim Mafuta akanitajia kitabu. Kwa kuwa kataja kitabu, busara na uungwana ni kukisoma kile kitabu, alafu tuone, je, ni kweli malengo ya kitabu hicho yanaenda sambamba na mazungumzo yetu, au ni ule utaalamu wa kutaja vitabu ili uonekane mtu umetaja kitabu, halafu baada ya pale kile kitabu wafuasi ambao maskini ya Mungu hawakwenda madrasa wengine, au wengine uwezo wao kutafsiri ni mdogo, sema kitabu kimetajwa. Kitabu kawaida ukishakitaja kile kitabu kinaangaliwa, je, hichi kitabu kinakufikisha kwenye malengo unayoyadai? Mimi nimedai hakuna kitabu kinachoelekeza kwamba saumu ya Arafa ni pale utakapowaona mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafati. Hakuna, kwa sababu kikiwepo yabidi hicho kitabu pia kielekeze mfumo, tutawaonaje mahujaji kabla ya teknolojia? Lazima hicho kitabu kiseme hivyo. Kama hicho kitabu hakisemi hivyo, kikasema kile kitabu kwamba huo ni udhuru, udhuru unamhusu mtu, na hapa kuna tatizo la wakati. Hata ile fattaqullaha mastata'tum, Sheikh Kasim, usiisome kwenye nyakati, isome kwenye mtu, kwa sababu istitaa ni mtu, istitaa sio wakati. Wakati haumiliki mwanadamu, unamilikiwa na Allah, hauwezi kuwa udhuru. Hii sehemu muhimu sana hii matalibul ilmi kuizingatia, ili kukaa na shekhe kumbembeleza, ili Mwenyezi Mungu amfungulie aweze kuona vizuri. Kwa muktadha huo, nawajibika mimi sasa nikiangalia kile kitabu na kisha hicho kitabu tukitafakari kwa pamoja, Kitabu hiki cha Al-Mughni ukurasa 254, Al-Mughni ukurasa wa 254. Tuende moja kwa moja pale tuone yale madai. Hapana, Al-Mughni ukurasa 703. Ukurasa 703. Kitabu hiki Ni juzuu ya kwanza kwa hii nani yangu mimi, kwa chapa yangu mimi ni juzuu ya kwanza, Mughni al-Muhtaj ila Maarifati Maani Alfadhil Minhaj. Kitabu hiki Sheikh Kasim Mafuta amekitaja na kutoa msisitizo unaoonyesha kwamba siku ya Arafa ni ile siku mahujaji wanapokuwa Arafati. Hichi kitabu chenyewe ni kitabu cha kweli, ila Sheikh Kasim Mafuta amepotosha. Kitabu chenyewe hiki ni kitabu cha kweli, ila yeye Sheikh Kasim Mafuta amepotosha. Kwa hiyo takiwa sisi tushirikiane kufikiri kwa pamoja. Unajua mwanadamu hata kama hakwenda madrasa, hata kama hakwenda shule, anayo akili ya asili ya kuzaliwa. Kwa kitabu hiki katika ukurasa wake wa 703, na hii ni juzuu ya kwanza, juzuu ya kwanza ya Mughni hii, ukurasa wa 703. Katika ukurasa huu 703, katika kosa la kwanza ambao Sheikh Kasim Mafuta amelifanya ni kosa la kukata kipande na kuacha maneno mengi ya mwanzo. Ndio maana nasema ni mpotoshaji huyu. Amekata maneno ya mbele na kuyaacha maneno mengi ya nyuma, wakati yale maneno mengi ya nyuma angeyasoma ingemaanishwa hii sentensi inakusudia nini. Hii sentensi aliyoisoma hii ambayo wa yaumu arafata alyaumu alladhi yadhharu lahum annahu yaumu arafa, hapa amekata. Angeacha upotoshaji akarudi nyuma, kitabu hiki kingemwambia Sheikh Kasim Mafuta madai yako hayo yanapingwa na hichi kitabu. Narudia kusema alichokusudia kupotosha, kwa kuwa anataka afike kwenye lengo, lakini kitabu hakimfikishi kwenye lengo. Angekuwa amekusudia kheri, angerudi nyuma kwanza, angeangalia huu mlango hapa unazungumzia nini? Huu mlango unazungumzia saumu ya Arafa. Madai yangu mimi nimedai hakuna kitabu kinachotuelekeza kwamba siku ya Arafa ni ile siku mtakayowaona mahujaji wamesimama Arafa, ndio mfunge saumu ya Arafa ili mpate mutabaka, yani mpate kuoana, kuwafikiana kati ya kufunga na kati ya kusimama. Kitabu hicho hakuna, narudia. Na nikasema kinge kuwepo kitabu kingetakiwa kueleza pia ni namna gani nitaweza kuwaona ikiwa teknolojia bado, namna gani nitaweza kuwaona ikiwa TV mimi sina, namna gani nitaweza kuwaona umeme ukikatika, namna gani nitaweza kuwaona network ikisumbua ili nifunge sunna ya Arafa. Kitabu hakuna. Kwa kitabu hichi ambacho akitaja, ni lazima tushirikiane mimi na nyinyi kueleza juu ya hichi kitabu, muone maeneo aliyopotosha. Kwanza, kabla ya kusoma hili eneo, na nitalisoma hilo wa yaumu arafata, wa yaumu arafata alyaumu alladhi yadhharu lahum annahu yaumu arafa, nitayasoma yote mpaka mwisho, nitayasoma vizuri tu. Lakini kitabu hiki chenyewe Al-Mughni, kwa mujibu wa hoja yangu ya siku ya Arafa, lazima hichi kitabu kwanza kianze kutoa majibu. Hichi kitabu chenyewe kinasema nini juu ya saumu ya Arafa? Hiki kitabu kinasema nini juu ya saumu ya Arafa? Kitabu hiki juu ya saumu ya Arafa kinasema, maana hizi ni juzuu. Hii hapa, hii ni juzuu ya pili. Kitabu hiki moja. Hii ni juzuu ya pili. Kitabu hiki moja. Tushirikiane kwenye ufahamu, tumuone huyu Sheikh Kasim Mafuta wapi anapotosha na anafanya hivyo kwa nini? Kitabu hiki hiki nataka tukiulize, bwana we, kwani saumu ya Arafa kwako wewe unaielewa je? Saumu ya Arafa katika ukurasa 254 katika hii juzuu ya pili, kitabu ni hiki kimoja. Shekhe amekwenda kwenye mlango wa kuelezea saumu za sunna, saumu za sunna, babu saumi tatawu'i. Huu ni mlango wa kuelezea saumu za kujitolea, saumu za sunna. Akaelezea inasuniwa kufunga Jumatatu, inasuniwa kufunga Alhamisi. Alipofika hapo, inasuniwa pia na kufunga siku ya Arafa. Anasema thumma sharaa fi thani minhu faqala, Kisha akaingia katika kutaja saumu ya pili akasema wasaumu yaumi Arafata, na ni sunna kufunga siku ya Arafa. Wa huwa, na hiyo siku ya Arafa, tasiu dhilhijjati, ni siku ya mwezi 9 wa mfunguo tatu, lighairi lhaji, kwa asiye kuwa alhaji. Likhabari Muslimin, kutokana na habari hadithi aliyopokea Imamu Muslim, kwa sababu neno habari ina maana ya hadithi pia, neno habari pia lina maana ya hadithi. Huko ni kwingine, wa sunnatun an ba'dihim kadha al-athar qawlu nabiyina al-hadithu wastaqar fi al-fi'li wat-taqriri wal-wasf al-aghar wa sunnatun an ba'dihim kadha al-athar, yote yako huko. Yani anaeleza majina ya hadithi. Sitaki nende huko nitapotea, atakasimamia hapa hapa kwanza. Kitabu hichi kinasema nini juu ya saumu ya Arafa? Kitabu hichi kwenye ukurasa 254 kinasema thumma sharaa fi thani minhu faqala wa saumu yaumi arafata wa huwa tasi'u dhilhijjati lighairi lhaji likhabari muslimin siyamu yaumi arafata ahtasibu ala Allah annahu yukaffiru sanata allati qabla wa sanata allati ba'dahu. Kufunga saumu ya Arafa, na hiyo saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Kufunga saumu ya Arafa, na hiyo saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Kwa kitabu hiki peke yake ambacho Sheikh Kasim Mafuta anataka akitumie kwamba eti saumu ya Arafa ifungwe pale mahujaji watakapokuwa Arafati, mtungaji mwenyewe keshaeleza wazi kwamba saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3, juzuu ya pili ukurasa 254. Wa saumu yaumi arafata wa huwa tasiu dhilhijjati. Sasa utakitumiaje hiki tena kutengeneza tarehe kupitia mahujaji kuwepo uwanjani, wakati mwenyewe kishasema katika mlango unaohusiana hiyo habari yetu ya saumu ya Arafa? Sasa hiyo kwamba saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Unapotafuta kipande cha maneno mbele, ukakata kwenye maneno kile kipande ukakisoma ili kithibitishe kwamba saumu ya Arafa ni pale watu wanapoamua leo ni Arafa, huo ni upotoshaji, hatuupendi katika masala ya kiilmu. Ilmu inahitaji uadilifu, kwa sababu lengo ni kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Sasa ngoja turudi kule sasa, ngoja turudi kule kwenye kile kipande ili tushirikiane kwenye kuuona upotoshaji. Kwanza ieleweke wazi kwamba kilichokuwa kinazungumziwa hapa ni tatizo la mwezi mwandamo. Hakukuwa kukizungumziwa masala ya watu kusimama, hapana. Kilizungumziwaje? Ukurasa 200 na 702 na 703 kwenye hii Mughni al-Muhtaj juzuu ya kwanza, ili nikisome kile kipande alichosema Sheikh Mafuta, alafu uone kitu gani alikikimbia. Ukurasa 200 na 702 inasema hivi: lau mtu mmoja anashuhudia au watu wengi wameshuhudia siku ya 30 katika Ramadhan kabla jua halijapenduka kwamba mwezi muandamo umeonekana, yani mwezi muandamo wa mfunguo mosi umeonekana, tena umeonekana katika usiku uliopita, anasema tutafungua kwa njia ya wajibu na tutaswali Idi kwa njia ya usunna, tena adaa, kwa sababu kimebakia katika wakati ambao kunawezekana kuwakusanya watu kwenye swala ya Idi na kuisimamisha swala kama alivyosema katika Ar-Rawdha, au raka kama alivyolipitisha hilo Al-Asnawi, bali yatakikana kama alivyosema shekhe wetu kwamba kikibakia katika wakati wake kiasi kinachokunjukia au rakaa moja katika zao pasina kukusanya watu kuswali peke yake, au kwa ambaye imekuwa wepesi kuhudhuria kwake ili aitekeleze ikiwa ni adaa katika wakati wake, na kuchunga wakati ni bora zaidi kuliko kuwakusanya watu kisha aswali pamoja na watu, na hicho ndiyo kiasi. Ijapokuwa kadhia ya maneno ya Ar-Rawdha Ni kwamba inakuwa ni kama wangalishuhudia baada ya jua kupenduka, au kashuhudia mtu mmoja, au ameshuhudia baada ya kuzama jua, au kuzama jua siku ya 30 kuonekana mwezi mwandamo wa usiku uliopita. Lam tuqbali shahadatu, hautakubaliwa ushahidi, hautakubaliwa ushahidi. Ai ghurubi shamsi yaumi 30, kuzama kwa jua kwa siku ya 30 kwa kuonekana mwezi mwandamo wa usiku uliopita. Ushahidi hautokubaliwa fi salati al-Eid khassa, katika swala ya Eid tu. Amekuja mtu, tumeshafunga siku 30, tumeshaingia usiku, tunaamkia Eid. Aja mtu anatuambia hii leo siku ya 30 mliofunga hii mlikosea, mwezi ulishaonekana jana. Anasema ushahidi huo hautokubaliwa katika swala ya Eid tu. Kwa nini? Anasema li anna shawwalan qad dakhala yaqina, kwa sababu mwezi mwandamo umeshaingia kwa uhakika. Wa saumu 30 qad tamma, na saumu ya siku 30 tayari imeshatimia. Wa saumu 30 qad tamma. Kwa hiyo fala faidata fi shahadatihim illa alman'u min salati al-Eid, hakutakuwa na faida katika ushahidi wao ila ni kuwazuia watu wasiswali Idi. Fala naqbaluha, kwa hiyo hatutoukubali ushahidi huo. Wanuswaliha min alghadi adaa, na sie sote tutaswali swala ya Idi kesho hali ya kuwa ni adaa, hatutawasikiliza wale waliokuja kuleta ushahidi kwetu. Qalu, wakasema walaisa yaumul fitri awwala shawwali mutlaqa, haikuwa siku ya kufungua eti ni mwanzo tu wa Shawwali kwa namna yoyote ile, bali yauma fitri nasi, bali ni ile siku ambayo watafungua watu wote. Wakadhaa yaumun nahri, na ni hivyo hivyo pia ile siku ya kuchinja, ni vile vile pia siku ya kuchinja, yauma yudhahi nasu, ni ile siku ambayo watu wote watachinja. Na wa yaumu arafata, na ni vile vile siku ya Arafa, al yaumu alladhi, ni ile siku ambayo itawadhihirikia wao, yadhharu lahum, itawadhihirikia wao annahu yaumu Arafa, ni sawasawa ni kwamba hiyo ni siku ya Arafa. Sawaun tasiu wal ashiru wa dhalika li khabari alfitru yauma yuftiru nasu ila akhir alhadith. Lengo kabisa ya kuelezea saumu, na wala hapana malengo kabisa ya kutengeneza tarehe. Pana darasa. Darasa lenyewe laitwa hivi: ikitokezea mtu kaleta tarehe kwamba yeye mwezi kauona, tarehe haitajengwa na yeye, itajengwa na kiongozi ambaye anamiliki watu wengi. Yale makubaliano ya watu wengi ya pale ndiyo atakayotengeneza tarehe, sio yeye tu maoni yake mtu mmoja kuleta mwezi ndio ishatosha. Haitakuwa hivyo. Ndio malengo ya hapa. Wala hapa hapana malengo kabisa ya kumwelezea mfungaji saumu ya Arafa eti ile siku ambayo watu wameamua. Hiyo tumeita ni upotoshaji wa maana, lakini maneno kayasoma sawa sawa na kayapatia sawa sawa na yapo, ila kapotosha maana. Na ndio maana amekimbia kueleza kitabu hiki chenyewe kinaeleza nini juu ya Arafa. Kitabu kinaeleza Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Je, maneno haya maana yake nini? Maana kwa maneno haya sasa yanapingana na yale ya nyuma. Yale ya nyuma yataka Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3, haya mbele yataka Arafa ni pale umati ukiamua kuibuka Arafati. Kuna mafuhum, ule ugonjwa ambao niliutaja. Na hapa nataka nipate kijifaida kimoja nikieleze kwa Sheikh Kasim Mafuta. Na mimi nina imani ana uwezo wa kufikiri, nina imani hiyo. Kwani Sheikh Kasim, hebu tuyakubali, imfaradhna, hebu tukadirie haya maneno tuyatumie. Kwani maneno haya tukiyatumia anakupa nguvu wewe? Hayakupi nguvu haya. Kwa nini? Walaisa yaumul fitri awwala shawwali mutlaqa, haikuwa siku ya kufungua ni mwanzo wa mfunguo mosi tu, bal yauma fitri nasi, bal ni ile siku watakaofungua watu wote. Wakadhaa yaumu nahari yauma udhahi nnasu wa yaumu arafata alyaumu alladhi yadhharu lahum annahu yaumu arafa. Hii wa yaumu arafata alyaumu alladhi yadhharu lahum annahu yaumu arafa. Hebu mtazamaji, safiri na mimi kwenye akili, fungua ubongo wako, fungua uniazima ubongo nikueleweshe. Na siku ya Arafa ni ile siku ambayo itawadhihirikia wao kwamba hiyo ni siku ya Arafa.
Je, kudhihirika kunaanza kwanza au kusimama kunaanza kwanza? Na siku ya Arafa ni ile siku ambayo inawadhihirikia wao kwamba hiyo ni siku ya Arafa. Kati ya kudhihiri na kati ya kusimama kwamba sasa wakasimame, nini kinatangulia? Lazima kunatangulia kudhihiri kwanza. Wamekaa wakapokea tarehe na kiongozi wao, wakapangiwa kwamba kwa mujibu wa mwandamo ulivyoandama sasa ni sawa sawa, wakakubaliana kwamba siku ya Arafa ni siku kadhaa, hiyo ndio siku ya Arafa hiyo. Neno yaumu ni dharfu zaman. Neno yaum ni dharfu zaman. Hawa walipokaa wakaangalia yaum, tena hawa hawakusema wukufu, wamesema ni alyaumu alladhi, na ile li khabarin, acha hadithi, twende kwa maneno ya shekhe tu kwanza. Siku ya Arafa ni ile siku ambayo imewadhihirikia wao kwamba hiyo ni siku ya Arafa. Je, kule kupanga na kudhihiri kunaanza kwanza kudhihiri siku au kunaanza kwanza kusimama? Maana kusimama kutaanza hiyo alfajiri kwa maneno yako ya imamu mmoja, hatukatai, au kutaanza dhuhuri. Lakini yaumu ya Kiislamu inaanza magharibi. Ile siku ya Arafa ile mwezi 9, neno yaumu inaanza magharibi. Siku ya Kiislamu inaanza magharibi, ndugu yangu Sheikh Kasim Mafuta. Kwa hiyo hawa kabla ya magharibi yatakiwa wajue siku ya Arafa ni lini. Siku ya Arafa ni ile siku iliyowadhihirikia wao kwamba hiyo siku ya Arafa, na haidhihiriki bure bure. Ndio al-yawmu tasi'u min Dhulhijja. Kwa kama kutakuwa na mtu mmoja asema kaona hivi, mtu mwingine kaona hivi, kiongozi wa pale akasema hapana, kwa mujibu wa mwezi ulivyoandama siku ya Arafa pa siku kadhaa. Ndio maana ya hiyo. Huwezi ukasema eti kwamba Arafa haiwi mpaka mahujaji wasimame. Kwani hawa wakienda kusimama wanaenda bure? Si lazima wakae chini wajue wanaenda lini? Kwa kuna upotoshaji. Nirejea kusema kwamba kitabu hakina malengo kabisa ya kuelezea kwamba eti siku ya Arafa ni ile siku ambayo mahujaji wameenda kusimama, kwa hiyo mkiwaona fungeni. Kitabu kina kazi ya kueleza siku ya kufunga Arafa ni tasiu Dhulhijjati, kamaliza mgogoro. Huku nako maana yake nini? Huku maana yake ni kwamba siku zote pakitokezea aina tofauti za uonaji wa mwezi, kiongozi akiliamuru lile kundi kubwa, lile kundi kubwa ndio itakuwa ndio siku ya tarehe hiyo, na wala sio ule mtu mmoja alivyosema. Haya maneno haya nataka niyajengee ushahidi. Maneno haya nataka niyajengee ushahidi. Kwa hiyo nikwambie tuwe mtazamaji wangu, acha tupumzie kwenye kipindi hiki cha kwanza A, tuingie kipindi cha pili B, ili maneno yangu niyajengee ushahidi, na ushahidi wangu nataka aueleze Mufti Baz, nataka aueleze Sheikh Al-Albani, nataka aueleze Sheikh Al-Uthaymeen, ili ushahidi. Kwani hii siku ambayo ya kufungua ni siku ambayo wenyewe mnafungua, siku ya hija siku ambayo mnachinja. Nini maana ya maneno haya? Ni kutengeneza tarehe au ni watu kwenda chini ya kiongozi? Maana yake nini? Tukutane mimi na wewe kwenye kipindi cha pili inshallah. Mimi ni mtumishi wako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid inshallah. Wassalamu alaikum wa ila liqa.